Okay, hii ni video namba 2, lakini kabla sijaendelea ni kwamba kama hujaangalia video namba 1 unatakiwa urudi, uondoke kwenye hii video, rudi kwenye video namba 1, angalia, afu kishamaliza ndio uje kwenye video namba 2. Okay, leo nitazungumzia swala la nguvu za kiume, lakini pia nitazungumzia swala lile la mtaji. Zile hela ambazo nimeziposti nitaelezea hapa mtaji nilivyozipata hivyo. Nguvu za kiume zimegawanyika sehemu nne. Kuna sehemu namba 1 kusimamisha uume muda mrefu, sehemu namba 2 kusimamisha uume bila kulegea, sehemu namba 3 kuwa na hamu ya tendo la ndoa, sehemu namba 4 ni kuwa na shahawa nyingi bora. Okay, nini moja kwa moja kwenye swala la kusimamisha uume muda mrefu. Kusimamisha yani kitu gani kinapelekea uweze kusimamisha uume muda mrefu? Kisayansi ni kwamba kuna misuli mitatu ya uume. Msuli wa kwanza unaitwa arterio dorsalis penis, huu ni unajaza uume kwa upande wa juu. Alafu kuna msuli wa pili unaitwa arterio profunda penis, huu unapeleka damu katikati ya uume. Sitaki niwachanganye sana. Na msuli wa tatu muhimu kwenye kujaza, yani kusimamisha uume muda mrefu ni arterio bulbi penis. Huu ni msuli ambao unajaza damu kwenye upande wa chini. Maana hapa ni kwamba ili mtu aweze kusimamisha uume muda mrefu, hii misuli inatakiwa ipanuliwe, yani ipanuliwe kwa ukubwa sana, damu itoke kwenye moyo ipeleke kwenye misuli hii kwa wingi sana, hii misuli mitatu. Hii misuli ikijazwa damu kwa wingi sana, uume unasimama muda mrefu. Sasa kitu gani kinapelekea hii misuli ijazwe, yani damu ipanuliwe? Kitu gani? Kitu ambacho kinasababisha damu zijazwe sana kwa wingi kwenye hii misuli mitatu ni kinaitwa nitric oxide. Nitric oxide ni kemikali ambayo inazalishwa mwilini. Hii kemikali kazi yake ni kupanua misuli. Hii misuli hii mitatu ambayo nimeitaja, ambayo naiona hapo kwenye hii video, inaipanua hii misuli, hii damu zijaze kwa wingi. Damu zikijaza kwa wingi, I mean, uume unasimama muda mrefu. Yaani unasimama muda mrefu kwa sababu damu imejazwa kwa wingi. Sasa je, hii nitric oxide kama mtu una shida unataka usimamishe uume muda mrefu unaipataje? Kuna vitu tofauti tofauti ambavyo unaweza kufanya, na hata mitandaoni unaviona, wanakuambia kula matikiti maji, wengine wanakuambia kula sijui tumia hii, tumia hii, tumia nini. Lakini katika uchunguzi ambao nimeufanya, na niseme tu kwanza uchunguzi niliofanya huu ni wa maandishi au wa kisomi, sio wa practical. Njia ambayo nimefanyia mimi ani uchunguzi mwanzo mwisho hadi kwenye kimatendo ni njia ambayo iko moja tu, lakini hii hapa leo naelezea kusimamisha muda mrefu kisayansi kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo katika uchunguzi wangu wa kusoma, kuangalia wanazuoni, kuangalia watu ambao wanasayansi, ni kwamba kitu gani utakuwa ule ili uweze kusimamisha muda mrefu, yani kitu gani ambacho kinatakiwa ukitumie ili uweze kutengeneza nitric oxide kwa wingi, hii kemikali, ili misuli hii mitatu ya kwenye uume niliyoelezea ipanuliwe, ijaze damu ili uume usimame muda mrefu. Kitu ambacho, vitu vipo vingi, ila kitu ambacho bora kuliko vyote nimeangalia ile ambacho, mimi sitataja mambo mengi, nataja kile kimoja ambacho kimemaliza, yani niseme mshindi. Mshindi ni kitu gani? Chakula gani ambacho kitumia ni hivi vingine hauna haja kutumia. Kuna kitu kinaitwa biti. Sidhani kama watu wengi wanajua, inaitwa mizizi ya biti. Yaani ni mboga za majani ambazo mizizi yake iko kama kitunguu, imevimba kama ambavyo unaona hapo na kuonyesha kwenye video. Hii mizizi yani kwa chini ni mekundu mizizi, lakini kwa juu majani yake ni ya kijani. Kwa hiyo hapa cha muhimu ni mizizi. Majani sawa na muhimu, lakini mizizi ndo ina nitric, inazalisha hii kemikali au hii molecules inaitwa nitric oxide. Hii nitric oxide narudia tena ndo inachochea mtu asimamishe uume muda mrefu kwa sababu inapanua misuli ya kwenye uume. Kwa hiyo hii juisi ya biti unaweza ukafanya kama juisi, ukasaga hii mizizi kwenye blender, au unaweza ukachemsha ukanywa kama mchemsho, lakini inapendeza zaidi kama ukisaga kama juisi, kwa sababu ukisaga kama juisi unakuwa unapata nitric yote ile ambayo ipo kwenye hii mizizi ya biti. Maana ukichemsha kuna kwenye mvukevuke kuna zile unapoteza zile molecules za nitric, yaani unapoteza nguvu ya hii biti, mizizi ya biti. Kwa hiyo hii ndo suluhisho. Nimeangalia kuna asilimia kubwa, yani hii ndo baba lao tunasema. Kwa hiyo inaongeza kuliko vitu vyote vingine ukitaka kusimamisha muda mrefu. Okay, sasa ni muda kuelezea zile hela nimezipataje. Okay, zile hela nimezipata kwa namna hii. Nilienda kwa afisa maendeleo. Nilivyoenda kwa afisa maendeleo akanipa hii elimu.
Akaniambia kwamba nitafute wenzangu wanne tuwe watano. Nikatafuta wenzangu wanne tukawa watano, mimi nikawa mwenyekiti, kuna mwenzangu anaitwa Omari akawa katibu, kuna mweka hazina akawa anaitwa Halima, kuna mjumbe anaitwa Hasani, afu kuna mwingine pia ni mjumbe anaitwa Aisha. Kwa hiyo tukawa watano tayari, lakini inatakiwa iwe miaka 18 mpaka 45. Okay, kwa hiyo baada ya hapo ikahitajika namba zetu za NIDA. Kila mtu anatakiwa awe na namba za NIDA. Mimi na kitambulisho kabisa, kwa hiyo hamna shida kama ambavyo mnaona. Okay, kwa hiyo na eneo la wahusika. Hawa watu ambao nimewachagua, mimi ni mwenyekiti, mimi ndio nilisukumwa na hii issue. Nilikuwa nataka hani maendeleo, kwa hiyo nikabidi nitafute watu nikahamasisha. Kwa hiyo wale watu ambao nawaongeza mimi wawe wanne ili tuwe watano, wanatakiwa wawe wa eneo husika, yani kwamba nawafahamu nje ndani, yani kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, tena wakiwa ndugu inakuwa vizuri zaidi. Inakuwa yani usichague mtu ambaye katoka tu humjui, yani anatoka kuja, chagua mtu wa eneo la husika, yani ambao unamjua ndani nje, kakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili unamfahamu. Okay. Kwa hiyo baada ya kuchagua kama ambavyo nimechagua mimi, kila mmoja anatakiwa achague mradi. Mimi hapa nilichagua mradi wa kuku kama ambavyo unaona kwenye mradi wangu na kuonyesha sasa hivi, mradi wa biashara ya kuku. Kwa hiyo ni ufugaji. Huyu mwenzangu huyu katibu Omari, yeye alichagua mradi wa miamala. Huyu anayefuata mweka hazina, huyu anaitwa Halima, yeye alichagua cherehani, ni fundi cherehani. Kwa hiyo huyu mwingine anaitwa, huyu ni mjumbe wa kawaida tu. Huyu anaitwa Asha. Asha alichagua miamala na benki. Kwa hiyo huyu wa mwisho huyu anaitwa Hassan alichagua kilimo. Okay, kwa hiyo baada ya hapo kila mtu akawa anajua mradi wake ni upi. Kwa hiyo issue nyingine ni leseni. Kwa ambao wamechagua miradi tofauti na ufugaji. Kwa mfano mimi nichagua ufugaji, ufugaji haihitaji leseni, lakini kwa hao wenzangu ufugaji na kilimo, na yule mwenzangu wa kilimo hahitaji leseni. Lakini kwa hao wenzangu wanahitajika leseni. Leseni walienda kukata halmashauri kwa shilingi ambayo haizidi 20,000, wakapata leseni zao. Kwa hiyo baada ya hapo tukatengeneza katiba. Katiba kama ambavyo mnaiona hapo na kuonyesha sample ili uelewe. Yaani nataka nikuonyeshe kila kitu, usije ukadhani kwamba oh ni ngumu, namna issue ni rahisi. Kwa hiyo ni katiba, katiba yetu ni mwongozo wa kikundi chetu kwamba tunakiongoza kwa namna fulani, tunatoa kiasi fulani, yani hivyo. Huu ndio mwongozo kama unavyoona na kuonyesha hatua nyingine, hatua nyingine, hizo karatasi hiyo hapo, yani ndio mwongozo wetu, ndio katiba yetu kifupi. Alafu pia muhuri. Kwa hiyo kikundi kinahitaji muhuri. Muhuri ni kikundi, sitakitaja kikundi chetu jina letu, lakini muhuri ni utambulisho. Kuna piga muhuri kwenye zile document au nyaraka muhimu za kikundi. Kwa hiyo bila muhuri, yani lazima muwe na muhuri. Sisi ni muhuri hapo tulitoa, na huu muhuri tulitengenezewa kwa shilingi, alisema alitaka 25,000 lakini tulimpa 18,000. Kwa hiyo tulitengeneza kwa 18,000. Watengeneza hata kwa wale wachonga mafundi wa mipira, wale wa viatu wale wanakuchongeshea, wanakutengenezea vizuri, ndio tulitengeneza kwa mazingira hayo. Haihitaji si uende wapi, hamna, ni uende hata kwa fundi huyu wa kawaida na kutengenezea fundi wa viatu. Okay, pia inahitaji passport, yani kila mwana kikundi anahitaji passport. Ya, kwa hiyo passport nayo inatakiwa uwe muda mwingi unazo, yani passport na NIDA ni muhimu, lakini passport unatakiwa upige picha hata sita ziwe ziko available muda wote, zikihitajika unazitoa. Lakini pia kuna barua. Okay, barua ya utambulisho. Hii barua ya utambulisho ninayo, ndo hii hapa, ndo sample yake. Sehemu ambazo nimeweka, nimeweka nini? Nimeweka correction, nimeziba ni kwa sababu sitaki ni watu wajue kwamba imetokea wapi, kikundi chetu kipo wapi, ni mambo ya siri, lakini ni sehemu ambazo kwa mfano hapo kwenye SLP, hapa kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji, kijiji cha ngapi nimeficha. Hapa SLP nimeficha, hapa kwa Makapeni, hii hapa anwani, kwa mfano unataka hapo unataka utaje kata alafu wilaya. Kwa hiyo kata fulani alafu dash unaandika wilaya, nimezificha. Kwa hiyo ukiona sehemu za kuficha SLP nimeficha, kwa sehemu za kata na wilaya nimeficha kwa mambo ya kisiri, yani usiri ni muhimu katika hizi issue, sio lazima hadi tuweke majina yetu mtandaoni. Nataka tu niwaelimishe ili muelewe. Kwa hiyo utambulisho wa kikundi, yani kikundi kitambulike. Amini karatasi ya kwanza inahitajika ndio itatakiwa ijazwe. Kuna karatasi nyingine hii hapa ya maombi ya usajili wa kikundi. Pia kwenye sehemu ambazo unaona nimeweka correction, nimezificha, ni sehemu ambazo nimeweka siri, lakini ni vile vile kama SLP kwenye kata, wilaya, ni vitu ambavyo vinaelezeka tu, hamna shida. Kwenye maombi ya usajili hapa umetoka maombi ya usajili. Kwa hiyo ni kama ambavyo unaona sample na kuonyesha, hii ndio inakuwa hivyo maombi ya usajili wa kikundi.
Kuna hii hapa nyingine itahitajika, ipi hii muhtasari wa kikao cha kikundi cha vijana. Kwa hiyo vijana hapa nimeficha kikundi ili watu wasijue ni kikundi kipi. Yaani nimeweka mambo ya yani iwe siri, na hapa tu mjue kwa nje, yani ili mjue kwamba inahitajika nini nini, yani sio mambo magumu. Kwa hiyo kwa mfano mahudhurio kwenye muhtasari nimeficha mahudhurio, namba za simu nimeficha pia kwa ili kuweka siri yani. Lakini pia sehemu zote ambazo umeona nimeweka correction, yani iko hivi, yani upate tu idea iko hivi. Nimeweka correction, ujue nimeweka, yani nimewahifadhi watu mambo ya siri, lakini ndio iko hivyo. Kuna muhtasari utahitajika. Kwa hiyo mbali na hapo, kwa leo naishia hapo. Video sitaki iwe ndefu, maana hapa tayari ishakuwa ndefu sana. Lakini pia nimesahau kitu kwenye katiba, kwenye mwongozo, kifupi ule mwongozo wetu, kuna sehemu ambayo itahitajika muhuri wa mwanasheria. Hapa nimekumbuka. Kwa mwanasheria tulipeleka katiba yetu, mwanasheria akahitaji 50,000 kwa ajili ya katiba muhuri. Maana bila muhuri wa mwanasheria hapo hauwezi kikundi kasajiliwa au ikapitishwa ili mpate hela hizo huko mbele, hizi hatua za mwanzo. Kwa hiyo tulihitajika, nikatafuta mwanasheria, nikaenda machimbo chimbo, nikapata mwanasheria. Mwanasheria tukaelewana, tukampa something like ilikuwa 25,000, tukampa 25,000. Kwa hiyo unatakiwa usiende tu sehemu moja, tafuta sehemu tofauti tofauti, mnaweza mkapata bei nafuu. Kwa hiyo kwa leo video tuishie hapo. Kesho nitaelezea somo, nitaelezea swala la nguvu za kiume, lakini pia nitaelezea tulipoishia leo hapa. Kwa video itakuwa inaelezea vitu viwili. Okay, mbali na hapo msisahau ku like na kufollow video zangu. Asanteni.